Mariam dadangu, mbona unaonekana mnyonge ama homa haijatulia?
Naam kaka.
Kwa sababu dadangu si kawaida yako hii.
Limetulia kaka, twende.
Alafu vipi Mariam dadangu, ile homework tuliopewa shule tena umeelewa? Huyu dada Mariam kuna kitu yanificha, ila acha tu nitajua kila kitu sasa hivi.
Da, mateso haya jamani. Mama alifariki, baba naye vile vile, na janga lingine ni hili, Ruth naye ana mimba. Oh, nitaanzia wapi mimi nimalizie wapi? Na wadogo zangu shule wananitegemea mimi. Da, Mwangeka nimeisha mimi.
Nakupenda sana Mwangeka, lakini ukae ukijua babangu ni mkali.
Nalijua hilo.
Ndio maana huwa napata wakati mgumu sana kukutana na wewe mpenzi.
Si kuna yule mdogo wetu Rita, ukimwona mahali popote unaweza mtuma.
Na anakambea kweli. Unamwamini hawezi sema?
Hawezi sema, namwamini.
Sawa, kama umwamini hawezi sema.
Dada. Dada.
Naam.
Njoo kidogo.
Sawa naja.
Dada, mimi nilikuwa na ombi kutoka kwako. Si unamjua yule Mwangeka ambaye dadake wasoma naye?
Mwangeka. Mbona ni kama simfahamu kabisa? Oh, si ni yule kijana mfupi mfupi hivi maji ya kunywa?
Huyo. Endapo utamuona mahali popote msalimie, na akikutuma salamu zozote usikatae. Sawa dada, alafu nitakununulia peremende.
Sawa dada, na kwani atakuwa kutafutia nini? Maana siku hizi nakusikia ukimtajataja sana, mara una vitabu vyake, mara unataka kwenda kwao. Hapo sielewi.
Dada, una maswali magumu, niko na vitabu vyake ndio maana.
Sawa dada, na kuahidi sitakuangusha. Nikikutana naye nitafanya kama ulivyoniagiza.
Sawa dada.
Utamuona kweli huyu?
Mambo kaka.
Mama mara popoa.
Vipi kaka? Uko sawa kweli? Mbona inaonekana umechanganyikiwa?
Ndiyo niko sawa.
Bila shaka utakuwa unamtafuta Ruth kama sijakosea.
Ndiyo namjua.
Mwangeka jamani, hivi unifahamu mimi? Na pia umesahau mimi ni yule Rita mdogo wa Ruth.
Oh, kumbe ni wewe, hata ilikuwa nimekusahau. Uko poa lakini?
Ndiyo, niko poa mimi. Subiri nikakuitie Ruth.
Ni aje. Angalau leo nije nile vizuri.
Mwanangu, hii mboga ni ya mchana na jioni ama ni mchana peke yake?
Na mama. Ni ya mchana peke yake.
Mbona umetafuta kidogo mwanangu? Mama, sinaongea na wewe.
Na mama.
Tena akili zako zote ziko hapa kweli?
Ndiyo mama.
Au unaonekana una mawazo mengi sana mwanangu. Nini mbaya?
Sina mama.
Nini nakutatiza? Hai, mwanangu. Kwani naongea peke yangu?
Na mama. Mm.
Eh? Ah, we mwanangu vipi wewe? Kwani wewe mwili wako uko sawa kweli?
Ndiyo mama.
Mwanangu, mimi naona afadhali tudondoe tu hii mboga ukabandike chakula kule, maana babako akifika hapa chakula kama bado itakuwa shida hapa.
Naam.
Si unamwelewa tayari babako akija kuta chakula bado.
Ndiyo.
Kwa hivyo tuko pamoja kweli mwanangu? Unaonekana na mawazo mengi sana.
Ndiyo mama. Hapana.
Shida iko wapi mwanangu?
Hakuna.
Amesema msubiri kidogo.
Oh, sawa, hata kawia lakini.
Ndiyo, hatokawia. Kwa sababu akimaliza kazi aliyopewa na mama, sidhani kama kuna kazi nyingine ambayo itamfanya asifike hapa.
Oh, kwani ilikuwa yafanya nini?
Alikuwa aliondoa mboga na mama. Alafu kaka, kwani wewe una nini na dadangu? Mbona umfuatilia sana siku hizi?
Rita, hilo ni swali gumu sana. Kwa sasa mimi siwezi nikakujibu.
Mambo mpenzi.
Poa, vipi mzima mpenzi?
Ah, huyo ana majina mangapi? Si ni wewe uliniambia kuwa waitwa Mwangeka. Hilo la mpenzi limetoka na wapi? Ama alibatizwa na hujaniambia?
We Rita, basi hebu rudi nyumbani, mimi naja sasa hivi.
Sitaki na nyumbani siendi. Kwani mnataka kwenda wapi peke yenu? Alafu dada, jana si uliniambia kuwa una vitabu vyake. Mbona sasa hivi hujabeba hivyo vitabu? Oh, naenda kuwasema.
Ah, mzee mambo.
Ndio.
Karibu mzee mwenzangu.
Salama, habari ya kushinda?
Baada ya siku nyingi.
Salama sana.
Salama sana. Karibu mzee mwenzangu.
Nilikuwa na mazungumzo naye kidogo mzee.
Karibu mzee mwenzangu. Twende pale tukaongee.
Sawa.
Habari ya nyumbani.
Mzee mtaa.
Naam.
Mimi nimekuja. Nadhani unamfahamu vizuri sana yule mwanangu Ruth.
Ruth yupi? Yule maji ya kunde hivi?
Ndiyo, huyo huyo. Hata hivi tunavyoongea ana mimba.
Ala, si bado ni mwanafunzi ama alimaliza shule?
Hapana, hata ako darasa la 7. Imeniuma sana nikifikiria ninavyohangaika na wale na ile familia yangu, hata karo pia napata kwa shida. Alafu sasa kunatokea kidudu mtu anamweka mimba. Hapana, hilo sitosamehe, haiwezekani.
Jamani, si ni yule mmoja ama kuna mwingine?
Hapana, ako na mdogo wake, ila alikuwa tegemezi sana kwangu, ila atajua kuwa mimi ni mzee mama.
Na vipi aliyemweka mimba unamjua?
Ndiyo namjua, ni yule kabwela maskini mkubwa Mwangeka.
Mwangeka huyu huyu mtoto wa marehemu Ibitoke?
Ndiyo, huyo huyo ndiye aliyemharibu mwanangu na umaskini wake.
Halo? Niko karibu kufika, nisubiri hapo.
Mzee, umeangusha pochi yako.
Oh, asante kijana. Sasa shika, utakunywa soda hii.
Shukrani sana mzee wangu.
Ah, sawa sawa. Wakati mema.
Haya, sawa.
Basi umefanya vizuri kuja. Kesho njoo na mwanao twende huko kwa Mwangeka.
Mzee wa mtaa, wewe bado wafikiria mambo ya kesho? Pigia polisi simu sasa tayari twende tukambebe. Maana ameniharibia mwanangu.
Mzee Mambo, pole, najua una uchungu. Lakini kabla hatujamuitia polisi, twende kwake kwanza tukae naye. Akubali kwamba ujauzito ni wake, ndio tumuitie polisi.
Ni sawa mzee wa mtaa. Nitakuja naye kesho. Sawa basi mzee wa mtaa, mimi wacha niende, tutajaliwa kesho asubuhi.
Karibu mzee Mambo.
Ah, mimi nashukuru maana nimekuona pale uko na palia palia kidogo, enda kaendelea na shughuli zako.
Karibu sana. Wacha nimalize malize pale kidogo na mimi kama kupumzika nipumzike.
Ah, ni sawa.
Karibu sana.